Asante sana Mheshimiwa Seki, Senator wa Kajiado, your deputy, the second Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Her Excellency Pastor Dorcas, Area Member of Parliament, Mheshimiwa Onesmus Ngogoyo, other members of Parliament present and senators, the clergy, kiongozi wa bishop wetu na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mbona naona tuna furaha? Nisalimie hivi kama unaniona jamani. Asante. Mimi hata nimevaa shati ya blue, naona Women's Guild. Kwa hivyo niko kwa theme. Na kwa majina naitwa Samuel Parashina. Mimi ni mjumbe wa Kajiado South. Natoka kule Loitoktok. Na kwa hivyo nimechelewa kwa sababu nilikuwa safari kidogo, nikasema lazima nije nipokee Second Deputy President of the Republic of Kenya kumkaribisha katika jimbo letu la Kajiado. Mheshimiwa Your Excellency Rigathi Gachagua, tunataka kuambia karibu Kajiado. Hapa ni nyumbani. Kabla sijasema moja, hii ingine ambayo wananchi wanataka kusikia kwa hii nchi, wacha kwanza, kwa sababu niongea kanisa, juu leo ni Jumapili na mimi ni mwinjilisti. Na mwinjilisti akiendaga mahali anajaribu sana asihubiri. Lakini wacha naomba viongozi wanikubali niwapongeze kwa kazi nzuri mmefanya. 100 years of serving God and being the salt to the community and this country, and bringing the leaders and setting the pace in every area, be it education, discipline, bringing up boys and girls, taking care of our society. We want to say PCEA has been in the lead, and we want to tell you congratulations, pongezeni sana na Mungu uzima atendelee kuwatendea mema. Miaka 100 si rahisi. Wangu wana celebrate golden 25, silver jubilee 50, but 100 years. Nilipokuwa nakuja nikashindwa ndawasema nini. Lakini hiyo faith na venye menacha watu wengi kuwaleta katika mambo ya Mungu, tunataka kusema asante. Na juu tuko hapa Kajiado, Kirarapo, tunashukuru PCEA kwa kuwa mstari wa mbele kwa kufanya kazi nzuri katika kaunti yetu ya Kajiado. Miaka hii 100 mumesikika kila kona, lakini ni Your Excellency Second Deputy President, yale mambo PCEA amefanya hata pale Kajiado South, Loitoktok, mahali natoka, wametushika jamani. Na ndio maana tumesema leo mnapokuja kucelebrate 100 years tuwe pamoja na nyinyi. Ya pili, ninataka kumshukuru pia ndugu yangu Mheshimiwa Ngogoyo kwa kutualika hapa Kajiado North. Mlipiga kura mzuri na mkaleta jamaa na chapa kazi, na naambia mheshimiwa mna mbunge wa kutosha, na mimi ananipaga saa nyingine advice na namsikiliza. Unajua amekuwa MCA, amefanya fanya kazi, ni mdogo lakini amefanya fanya kazi, ni mtu ya maana, na ninaamini Kajiado North mko mkono salama. Ni kweli ama si kweli? Lakini unajua mimi nilihubiri injili nyingine, wachungaji mnisamee. Mimi nilikuwa nahubiri ile injili ya Azimio. Na mimi nikaangalia na niliambia the second deputy president, hii injili mlipokuwa mnahubiri mnafananisha na wheelbarrow, tena mnafananisha mama mboga. Mimi nikaja kuangalia kweli hii tunaenda ama kuna mtu amedraft, ametengeneza kitu tu ya kupoteza Wakenya. Lakini tuongee ukweli, walikuwa wanawapoteza ama ilikuwa namna gani? Si walikuwa wanawapoteza? Mimi nawaambia Your Excellency Deputy President, Second Deputy President, sasa unajua ni baba yetu, ukweli roho yako ni safi. Na nilikuwa nimesema hata baada umeimpeachiwa, nikauliza watu, people wanajidanganya. Hii impeachment haikuwa about Deputy President Rigathi Gachagua. Hii impeachment ilikuwa ni injustice to the people of the Republic of Kenya. Nauliza, ni kweli ama si kweli?
Wakaweka sijui akiongelea mlima, sijui shida iko wapi. Na mimi natoka Mount Kilimanjaro, mimi niko kwa mlima pande ile. Ama namna gani watu wetu? Na haya, na hapa juu si mnaona kuna mlima ya Ngong, sijui utaongea mimi ya siasa, mimi nimeokoka, kwa hivyo naongea tu milima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema na kila wakati. Hata Kajiado tunataka tuingie laini safi. Ile moja tunaomba tu kwa sababu hatutaongea ya siasa. Lakini kama mimi mwinjilisti, unajua in history ukisoma Biblia kwa wale wanasomaga, na mara mingi naambia Ngogoyo asome na asiende kando kidogo. Nilisomaga mimi kuna historia ya Nebukadneza na Danieli. Na Danieli akajaribu kusema ukweli, Nebukadneza akataka kusikia. Kanisa wanasema ukweli, maisha yetu ni mbaya. Hata kama tulikuwa kanisani julini watu watumishi wa Mungu, tutasema pia ni mbaya. Pale finance bill tuliangalia tukasema ni mbaya. Hii kupiga Rigathi tukasema ni mbaya. Kesho kuna ingine inakuja ingine kali zaidi kuliko hii mnajua. Na nitasema tu mbaya. Kwa nini nitakuwa nimekosea? Nisalimie hivi kama unanipenda. Sasa hata mimi nawapenda, Mungu wa uzima watende mema.
Asante sana. Sitaki ku